Mama vipi mama ndio na mawazo.
Yaani wanangu, mimi nimetoka huko, mimi nilikuwa nimelala. Nimeota ndoto, yani ndoto, yani say ndoto mbaya mbaya kweli kweli. Yaani hapa hata sielewi nifanyeje. Nimefika hapa, nimekuja kukaa hapa, nimekimbia, sijui nyumba ni mbaya. Hata sielewi hapa, nilikuwa natafakari hapa jinsi ya kulala na sasa hivi muda ushaenda. Nilikuwa natafakari na aje tena kwenye hii nyumba, mpaka naogopa tamani kuondoka. Na hii nyumba hii kuna kitu. Na ndio maana mwenye nyumba kasema kodi shilingi 5,000. Wewe haiwezekani chumba na sebule kodi 5,000 kweli? Itakuwa kuna kitu. Kama ndoto gani? Yaani nimeenda nakimbizwa na jini. Jitu likubwa lile nakwambia linataka kunimeza. Yaani kwa kweli itakuwa hii nyumba ina shida.
Kweli. Maana hata mimi nimeota ndoto yani.
Kamata.
Nimeota yani nakimbiza yani liji yani sijui ni jini lile sijui ni jini gani ambayo yani sijui hata kuliona toka nizaliwe. Nilikuja yani lakini nikakuta napigana nalo. Nikakuja kushtuka hivi nikajikuta
Mama yangu siseme. Mwanangu, basi mimi nawaambieni hivi leo nakuja kumwambia mume wangu. Yaani akirudi tu namwambia mume wangu, mimi nyumba imenishinda. Imenishinda kabisa, mimi na wanangu tunafanya kazi ya kuwezeka.
Bora hata tuame.
Yaani
Yaani mimi nzana yeye aliyaota ule mkofi ule uko na umeni kanipiga nzana ya japo nzana ya makusudi. Kumbe
nilikuwa naota napigana jini. Sasa miaka kwenye harakati za kumpiga nikajikuta nampiga huyu.
eh ule mkofi uko unauma.
Tuondokeni tu, wanakirudi baba yenu, mimi namwambia. Sasa baba yenu jinsi alivyokuwa anaweza zisizoeleweka. Hii nyumba
Mimi nilimwambia huyo yani kazi mimi nafanya utani. Wewe mkofi ule uko unauma, yani kuma sio kuuma kuwasha sio kuwasha. Ndio sasa mimi hata nampiga jini.
uondoke hii nyumba.